Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Hoja Mezani. Na leo katika Hoja Mezani tunaweka mjadala kuzungumzia masuala ya wanafunzi kutosoma katika kipindi cha likizo, tukiwa tunafahamu pia kuwa ndio mwisho wa mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12 ambapo ipo likizo ya muda mrefu kwa ajili ya wanafunzi ambao wako mashuleni. Na wakati wa likizo za mwisho wa mwaka kwa wanafunzi wa shule za msingi pamoja na sekondari ukiwa umewadia, ipo mitazamo mbalimbali ama tofauti kuhusiana na matumizi ya likizo hizo. Na hivi karibuni Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu alitoa agizo la kuwataka watoto ama wanafunzi wasifundishwe masomo ya darasani kipindi cha likizo na badala yake wafundishwe mambo ya kijamii, mambo ya kibiashara na kazi nyingine mbalimbali za nyumbani. Lakini huku baadhi pia ya wadau wakiwa wanasema masomo ndio muda mzuri wa kuwafunza ama kuwafundisha watoto katika kipindi cha likizo, ambapo husaidia hasa watoto wa madarasa ya mitihani na wale pia ambao wanaelewa taratibu katika kufikia mwaka mwingine wa masomo. Tutajadili hili kwa kina hapa studio tukiwa na wadau mbalimbali wa masuala ya elimu, na hapa studio tunaye Mwalimu Ernest Mazengo ambaye ni mwalimu wa Golden Era Tuition na mwalimu pia wa shule ya Patrick Mission High School. Karibu sana Mwalimu Ernest.
Asante sana mtangazaji.
Naam, pamoja naye pia tukiwa naye hapa Njama Salum ambaye anatoka kutoka taasisi ya Teachers Junction. Karibu sana Njama.
Asante sana.
Naam. Tutazungumza pia na mtaalamu wa saikolojia Justus August kupitia mtandaoni Zoom, pale ambapo atakuwa tayari tutaweza kuungana naye pia kusikia kutoka kwake katika jicho hilo. Lakini tuanze na mjadala wetu hapa studio. Ipo mitazamo miwili hii kama nilivyogusia. Tuweze kufahamu maana halisi pengine ya muda wa likizo ni kitu gani ambacho kinapaswa ama likizo inapaswa kutumika kwa njia gani kwa mwanafunzi. Tuanze kwako Njama.
Asante sana. Kama ambavyo umetambulishwa, naitwa Njama Salum, ni afisa wa mradi wa taasisi ya Teachers Junction. Ni moja kati ya vitu muhimu sana vya kuzingatia hasa kwenye ujifunzaji na ufundishaji wa mwanafunzi. Likizo kwa nini ipo? Lengo kubwa ni unaweza kuiangalia likizo katika mambo makuu matatu. Kwanza kabisa ni uhusiano wa mwanafunzi na familia yake. Tunaita social interaction, kwa maana ya kwamba mwanafunzi muda anaamka asubuhi, anakwenda shule, anarudi shule, anafika nyumbani, anafanya kazi nyumbani, anarudi. Lakini baada ya muda mwanafunzi inabidi abakie nyumbani ili aweze kupata muda wa kuassociate na familia yake, aweze kujua familia yake, aweze kujua shughuli kama ambavyo walizungumzia pia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, apate muda wa kujifunza kuhusu tamaduni zake, apate muda wa kufahamu familia yake, lakini pia apate muda wa kutuliza akili kulingana na jamii ambayo ile inamzunguruka. Hilo hasa ni lengo kubwa la likizo. Lakini pia ni muda mrefu amesoma. Tukiangalia kwa upande wa taaluma, zile spidi za vipindi vya shule, unakuta mwanafunzi anaingia saa 2 asubuhi, vipindi vinaanza, vinakwenda vinakwenda, vinampa break time, anatulia, baada pale vipindi vinaendelea, jioni anarudi, anafika nyumbani. Kwa anakuwa anasoma kwa ile frequently kwa muda mrefu. Kwa sasa inafikia muda ambako anatakiwa apate muda ambako anaweza kuweza kupata muda wa kupumzika. Ukiachia hata labda zile sikukuu, unakuta wengine hata hawaruhusiwi kurudi, mfano wanafunzi ambao wanasoma boarding na hata wale ambao pia wanasoma day, harakati zile za usafiri wa barabarani hapa na pale. Kwa hiyo kuna muda anatakiwa mwanafunzi huyu apate muda wa kuweza kupumzika, kuweza kurudisha taaluma yake na kujifunza mazingira mapya. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa tatu, unazungumzia uwezo halisi wa akili kuweza kufanya kazi. Kwa maana ya kwamba akili inapokea, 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 inapokea at what extent. Kwa hiyo kuna muda mwanafunzi anatakiwa kupata muda wa kutulia kidogo ili aweze kurefresh kabla ya kuanza ungwe nyingine. Tukiangalia likizo kwa maana kwa mawanda mapana hayo matatu.
Sawa, kuna hoja kadhaa ambazo zimeibuka hapa, lakini tumeona hoja ambayo imekuja ni kutekeleza maelekezo ya kisera ambayo Ilitoka kwa waziri wa elimu na hivyo waziri wa TAMISEMI alikuwa anahitajika kusisitiza hapo kwamba wanafunzi wapewe muda wa likizo kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali za kijamii. Kama kuna kabiashara pale nyumbani ambako familia inaendesha, basi mtoto yule afanye pale kidogo ajifunze biashara badala ya kutumia kile kipindi cha likizo kwenda tena kusoma masomo kama vile tuition na sehemu nyingine. Kwako wewe kama mwalimu unadhani hili linakwenda kumsaidia mwanafunzi kwa kiasi gani?
Asante sana mtangazaji, kama alivyotambulisha hapo mwanzoni, naitwa Ernest Mazengo, ni mwalimu kutoka Patrick Mission High School, lakini pia Golden Era Tuition. Wakati wa likizo, wakati ambao ni kweli shule zimefungwa, mtoto yuko nyumbani, ana participate mambo ya nyumbani, lakini ni wakati pia ambao mwanafunzi anatakiwa relax moja kwa moja, bado shule inaendelea. Kwa sababu kwa mfano natokea mwanafunzi ambaye let's say wa kidato cha tatu, ambaye kuna baadhi ya shule ambazo mwanafunzi anasoma mwaka mzima form 3 afanye practical yoyote, hasa wale wasoma sayansi, lakini ghafla mwanafunzi anafunga shule, anasikia bwana kuna sehemu somewhere labda anafundisha tuition practical. Sasa mwanafunzi wa namna hiyo ambaye anaishi pia kusoma michipuo ya sayansi advanced level, ni better akaenda sehemu ile akaweza kujifunza zaidi kulinganisha na mwanafunzi ambaye hatosoma practical form 3, atasoma tu kidato cha 4. Ndio.
Sasa kama mwalimu unadhani kwa sababu kumekuwa na hoja ambazo zinatolewa za upande wa pili kwamba mwanafunzi anapotumia ule muda wa ziada kwa sababu tunajua saa 8 zimewekwa kwa ajili ya wanafunzi kujifunza na Wizara ya Elimu ikiamini kwamba hizo saa zinatosha kabisa mwanafunzi kuweza kuelewa yale mambo ambayo anafundishwa. Lakini kuna hoja za baadhi ya wadau wanasema kwamba katika wanafunzi kuna ambao wanajifunza taratibu kwa maana slow learners, na hivyo wanahitaji muda wa ziada kwa ajili ya kujifunza zaidi. Sasa muda ule ambao ulikuwa unapaswa kutumika labda kwa ajili ya kufanya masomo kipindi cha likizo umepigwa marufuku. Unadhani nini itakuwa sasa hatima ya hawa watu ambao wamekuwa hawa wanafunzi ambao wamekuwa wakionekana kwamba wanahitaji muda wa ziada zaidi kuweza kujifunza?
Asante. Hatima ya wanafunzi ni kwamba bado tunakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa mfano, kuna watoto ambao pia wanamaliza mwaka lakini topic hawajamaliza. Kuna baadhi ya shule kabisa kufuatia sababu sisi tuna ndugu zetu, wadogo zetu, marafiki zetu tunafundisha.
Kwa nini?
Kwa sababu pia ni spidi ya walimu. Hasa shule za serikali ambazo tunazifahamu, watoto wanaweza kufunga mpaka hivi. Kwa mfano mimi nafundisha basic mathematics, mwalimu wa hesabu, lakini unakuta tunakuja, samahani mwalimu, sisi bwana mpaka leo hii tumefunga tumemaliza, kati ya topic 8 tumesoma 6, maybe hajasoma cycle, hajasoma sifia. Kwa mimi kama ni tuition nilikuwa nahitaji kusoma cycle na nini na sifia. Kwa tukisema kwamba tukatisha moja kwa moja, mwanafunzi huyu pia siwezi kusoma tuition wakati wa likizo, itamuwa vigumu atafikia darasa la mtihani hapo mwakani form 4. Ndio.
Sasa hii swala la spidi ya walimu ni swala ambalo liko kwa walimu wenyewe, sio?
Ndio.
Maanake sasa ni kwamba hapo ni kuongeza spidi na sio kuongeza muda wa kujifunza. Mwalimu hapo unasemaje?
Naam, nadhani ni pointi ambayo naizungumzia hapa mwalimu ni pointi ya msingi. Wakati unaelekea kutafuta solution ya jambo fulani, means unaweza kuichukua, inaweza kuwa pia na effect nyingine. Ni kweli kwamba kama mwalimu alitakiwa kumaliza vipindi, kwa sababu kabla ya kuanza mwaka mwalimu huwa anaandaa scheme of work, mpango kazi wa kuonyesha kwamba idadi ya topic zake anaweza kuzimalizaje kwa kipindi gani, ambayo inaonyesha kazi zake za kila siku, vipindi atakavyokuwa navyo kwa kila siku, kwa kila wiki, kwa kila mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo hii tayari inampa mwongozo mwalimu wa kwamba nikianza tarehe fulani tunafungua shule mpaka itakapofika mwezi wa tatu ndio nimekava kitu fulani. Lakini anachozungumza hapa pia mwalimu ni kwamba spidi ya uelewa wa wanafunzi inatofautiana. Lakini bado hapo hapo tukija, baada ya kuwa nimeandaa scheme of work yangu, natakiwa niende nikaandae lesson plan. Mpango kazi unaonyesha kwamba nitafanyaje ndani ya dakika ambazo nitaingia darasani. Kwa nitakapoingia darasani ndani ya dakika, kipindi cha dakika 40 ambacho nitakuwa nafundisha somo langu, kitanipa picha ya uelewa wa wanafunzi wangu darasani ukoje. Lakini pia baada ya kuwa nimeshapata picha ya uelewa wa wanafunzi wangu ukoje, bado hii pia Huu mpango kazi wa ufundishaji unanipa mimi nafasi ya kuona wale ambao hawakunielewa natakiwa nifanye nini. Kwa hiyo activity zote hizi za ufundishaji zinaisha ndani ya mpango kazi ambao mwalimu ameandaa darasani. Kwa unapokuta kwamba anatoka nje ya ule mpango kazi ambao mwalimu ameandaa darasani, kuna tatizo pale. Kuna tatizo ya kwamba kama ulitakiwa kufundisha ndani ya dakika 40 na uliweza kuandaa lesson plan yako na ulisema kwamba ndani ya dakika 40 mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kufanya ABC. Kwa ndani ya zile dakika 40 haukufanikiwa yale malengo yako. Bado pia hii inakupa room ya kwamba kama hukufanikiwa nini ufanye badala ya pale. Kwa tayari elimu kama yenyewe imekamilika, imetoa mpango wa kuelewa kwamba kulikuwa na wanafunzi wenye uelewa mdogo na uelewa mkubwa. Lakini ukija kuangalia pia madhara ya hizi tuitions ni makubwa zaidi. Madhara ya tuition ni makubwa zaidi. Unaweza kuiangalia kwa mpango wa kwamba mwalimu A alikwenda shule X kwenda kufanya maombi pale ya kazi. Alifika shule X, mwalimu huyu alifanyiwa usaili, akaangaliwa, uwezo wake ukaonekana kuwa mdogo. Kwa hiyo shule X ikamwacha huyo mwalimu, haikumchukua. Lakini huyo mwalimu akaenda nyumba ya tatu ya nne, akapangisha chumba pale. Ndio, akaanza kufanya tuition. Yaani picha ya kwanza hapo. Nini kiliwafanya shule kuona mwalimu X hana uwezo? Lakini mwalimu X sasa amekwenda kuanzisha tuition. Alafu mwanafunzi anatoka akiwa free kabisa. Sababu kwenye tuition center hakuna assessment kwamba kuna mwalimu mtu wa taaluma, hata mdhibiti ubora, atatembelea kuangalia, atafanya. Kwa hiyo it's a free will. Yaani yeye anaweza kufundisha tu kwa kufuata kitabu na kufundisha, na wengi wanatumia maswali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anapotoka sasa huyu mwanafunzi anapokwenda kule, ni yeye na yule mwalimu A ambaye alishindwa kuqualify shule X. Kama nilipata vizuri hapa. Nini anafanya kule? Kinawezaje kuathiri ujifunzaji wa huyu mtoto? Hilo ndio swala la msingi la kuweza kulizingatia hasa.
Sasa katika mazingira kama hayo ambayo mwalimu amefundisha, ameshindwa kutimiza malengo yake, mwaka umeisha wa masomo, hajamaliza topic kama alivyosema hapa. Option ambayo imekuwa ikitumiwa ni hawa wanafunzi kuelekea sehemu za tuition kwa ajili ya kujifunza yale ambayo hawakuweza kujifunza na pengine kujifunza baadhi ya yale ambayo wanatarajia kujifunza ili wanapofikia ule muda walau wawe na mawili matatu kuhusiana na yale mambo. Sasa ikiwa hili halipo, unadhani ni kitu gani ambacho kitakuwa ni mbadala kwa wanafunzi ambao wanakuwa wamemaliza mwaka bila kutimiza yale ambayo walikuwa wanapaswa kujifunza?
Nadhani vitu vya kufanyika hapo, kwa sababu kitu kikubwa ni kuangalia madhara ya hizi tuition, kwa sababu ni nyingi sasa hivi. Ni nyingi sana. Kwa maana ya kwamba mtoto anahitaji kusaidiwa, kwa sababu hata mtoto anapokuja nyumbani kipindi cha likizo anaweza kusaidiwa pia kujifunza na kaka yake, na dada yake, lakini pia kuna tuition. Shule nyingi sana zimekuwa zikifanya, hususani za watu binafsi, zimekuwa zikifanya. Mwalimu anayemfundisha yule mtoto darasani, unaweza kukaa na kutengeneza mpango kazi wa namna gani anaweza kuendelea kuwa anamfundisha. Kitu kikubwa cha kuzingatia ambacho ni athari kubwa ni kwamba mimi nikiwa darasani nafahamu wanafunzi wangu. Nimetoka na mwanafunzi form 1, nimekwenda naye form 2. Nafahamu uwezo wake wa kuelewa darasani. Nafahamu njia gani ambayo nikifundisha kwake ni rahisi zaidi kunielewa. Anapokuja huyu mtoto likizo, anakuja kwako ndani ya mwezi mmoja kama mwalimu wa tuition, ambako hufahamu nyenzo za ujifunzaji ambazo mtoto yule kwake ni rahisi kuelewa, mbinu za ujifunzaji ambazo yule mwanafunzi kwake ni rahisi kuelewa. Ukija unawachukua wanafunzi wote kuwa ni sawa, alafu unawafundisha unachotaka kuwafundisha. Mimi nakumbuka nikiwa niko form 3 niliwahi kuja nikaenda tuition fulani inaitwa Mchikichini, ni tuition maarufu maarufu sana. Nifika Mchikichini nikaingia kwenye chumba cha darasa. Kwa kidogo ni some sort of story ambayo inafurahisha. Fika pale mwalimu aliingia, kwa tumeingia tutafundishwa hesabu. Mwalimu ameingia amechukua mtihani anaanza kusolve. Sasa kuna wanafunzi vichwa, ndio? Kutoka kwenye baadhi ya shule za Dar es Salaam ambazo zinafanya vizuri. Sasa swali limeanza kuandikwa tu pale, anasema hapa, wanasema hapo tunazidisha. Kwa ngapi? Kwa 7. Alafu kisha hapa inakuja sui ngapi ngapi. Kisha hapo tu apply pi. Nilipata vizuri? Flow ile inakwenda. Mimi nipo pale tuition. Lakini kwa kweli mimi nilikuwa simuelewi kabisa mwalimu. Lakini tukaenda mpaka mwisho, jibu nini? Jibu B.
Maanake hiyo tayari imeshaisha, si ndio? Tunakwenda nyingine. Lakini mwalimu hakuelewa kwamba uelewa wangu mimi haufanani na uelewa wa wale wanafunzi pale. Lakini kilichokuwa kinafanyika ni flow. Lakini angekuwa ni mwalimu wangu darasani, anafahamu kabisa kwamba kwa hii speed inayokwenda nayo Njama hanielewi. Lakini kwa hiyo ninachozungumzia hasa ni hicho kwamba hawa walimu wa tuition wanawaelewaje wale wanafunzi ndani ya kipindi kichache ambacho wanakuwa wanakuja.
Sasa ndio. Sawa sawa kabisa Njama. Wakati unaweka maiki yako vizuri, unaona kidogo imeshuka hapo.
Naam.
Tuangalie kwa upande wako Mazengo, tuweze kuona hapa Njama amezungumza kuhusiana na uelewa wa ambao unapatikana katika hizi tuition. Sasa jambo kubwa hapa ni lipi? Ni kuangalia ubora wa hizi tuition ama ni kuweka mazingira ya kwamba sasa ule muda ambao unapaswa mwanafunzi autumie akiwa anafundisha, basi huo ndio huo muda ambao mwanafunzi anatakiwa autumie kwa ajili ya kuelewa mambo yote, na muda wa likizo huo ni muda wa kupumzika na kufanya masuala ya kijamii kama alivyosema waziri.
Asante. Mimi nafikiri swala tuition limechukua kama mazoea sana. Mazoea sana kwa sababu kufuatia pale wasema hapa Mr. Njau ni kwamba hata muda wa tuition kuna wanafunzi ambao pia wanatumia huo muda kufanya mambo binafsi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwa baadhi ya wanafunzi ambao obviously wanasoma boarding na muda mwingi hawako nyumbani, na hata wakirudi nyumbani ni ngumu kutoka. Kwa hiyo wanapotumia tuition inakuwa kama ni nafasi yao pia ya kutoka. Lakini pale Golden Era ni tofauti kidogo na sehemu nyingine, kwa sababu pale sisi tunachokifanya pale ni table teaching. Mwanafunzi unamuita mwanafunzi, unataka ni labda ni form 4, unampa test, unamwangalia huwa ana shida 1 2 3, tunaanzia hapa. Hakuna general kwamba tunakubaoni sio, hapana. Na kwa table teaching mwanafunzi amuelekeza ili aweze kuelewa. Ni mazoea tu, lakini kama nilivyoongea hapo, hata mimi nilipokuwa nafungua, nilipokuwa form 5 nilisoma pale Mpambano, havukia mwalimu alikuwa na solve hesabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani jambo la ukopi tu, jambo la ukopi tunaenda kuelewa nyumbani, kwa sababu they are there kwa sababu anataka hela. Lakini sasa nafikiri modality hiyo ya tofauti ambacho itakuwa ni kitu kigumu kwamba tusifanye generally wanafunzi wanatofautiana uwezo, na ndio maana hata huko mashuleni walimu wanashindwa kumaliza topic. Kwa sababu gani? Kuna wanafunzi ni fast learner, mwingine ni slow learner. Kwa treated the same, mwisho wa siku ndio ile kwamba unaweza kumaliza topic, wengine wameambulia, wengine hawajaambulia, au ukaenda taratibu kutoka kwamba yule ambaye ni fast learner naye anaumia kwa sababu anatakiwa amalize topic kwa sababu anaelewa haraka, lakini sasa unatakiwa na hao wa chini nao uende nao taratibu uweze kufanikisha kwa pamoja. Kwa nafikiri ni modality kwamba ile mambo kwamba sasa ni kundi la wanafunzi kubwa linasoma kwa pamoja, nafikiri serikali inatakiwa kama ni tuition basi, je, mtakuwa nini modality gani ambao walimu watakuwa wanafanyaje wanafundisha hizo tuition?
And Ernest, lakini katika hilo pia muda gani sasa mwanafunzi anapata wa kupumzika? Kwa sababu kipindi hicho ambacho anaenda tuition ndicho kipindi chake cha kupumzika. Kwako unalionaje hilo?
Kwa sababu unachofahamu tuition tofauti na shule. Tuition ni ngumu sana mwanafunzi akachukua masaa 8 7 ya tuition. Kama ni mengi atachukua masaa 3 4 kama kwa mwanafunzi yupo serious. Kikubwa hapo ni kwamba swala la ufuatiliaji. Sababu hata wazazi pia wanatakiwa sana kufuatilia watoto. Kwa mfano, sisi tupo shule, mwanafunzi anapewa package. Kwa mfano anafunga shule labda wiki 4 wiki 5, wanapewa package kwamba ukienda nyumbani kwa likizo hii nimekufanyia hizi package. Lakini mwanafunzi the whole likizo nzima afanye chochote, hata ile package yenyewe anashindwa kuifanya. Na yule ambaye anajaribu kufanya hata malizi. Kwa hiyo ni ufuatiliaji kwamba mwanafunzi anapokuwa hata likizo akiendelea kusoma anakumbushwa kwamba asirelax moja kwa moja, shule inafanyaje? Inaendelea.
Asirelax moja kwa moja.
Kwamba shule inaendelea. Ndio maana hizo package anapewa maswali machache tu, lakini hamalizi wiki 5 nyumbani. Anashinda.
Njama, maoni yako hapa yana.
Mimi nadhani bado naweza kuendelea tu pale pale ambako nimejaribu kuangalia kwamba tukiangalia mfumo mzima wa shule kuna watu kama quality assurance, sawa, ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba ubora wa elimu inayotolewa shule inakuwa yenye kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini pia tukitoka quality assurance tuna walimu na ambao kazi yao kubwa ni kuangalia ubora wa kile ambacho kinatolewa, ambacho ukienda kwenye tuition hivi vitu hauvikuti. Kikubwa zaidi ni kwamba mtoto anatakiwa aendelee kujifunza, kwa sababu kujifunza kuna mambo mengi. Tukizungumzia zile nyanja za utambuzi kwenye kujifunza, pia mojawapo ni kumbukumbu.
Mtoto anatakiwa kukumbukaje kile ambacho amejifunza. Nadhani kikubwa zaidi ni kwamba asirudi mtoto nyumbani akawa yupo tu nyumbani kama ambavyo amezungumza hapa mwalimu, kwa sababu ile pia kwenye nyanja ya kumbukumbu inaweza kumpelekea baada ya muda anaporudi shule akawa amesahau almost kila kitu. Kwa hiyo walimu wanatakiwa wanabidi warudi tena. Lakini swala kwamba kama tuition hakuna, nini anaondoka nacho huyo mtoto kwenda nacho nyumbani? Lakini je, mazingira ya nyumbani ni rafiki kiasi gani kumsaidia huyu mwanafunzi katika kujifunza? Hasa angalizo kubwa hapo ni ubora wa elimu inayotolewa tuition. Haina filter, haina mtu wa kuweza kuichuja, hamna mtu wa kuweza kumwassess mwalimu anayemfundisha mtoto wangu tuition. Kama unanipata vizuri. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba mwalimu huyu kama uwezo wake ni mdogo, mwalimu huyu kama hafahamu hesabu, kwa hiyo actually hata kama atamdanganya mtoto ama atamfundisha tofauti, hakuna mtu wa kuweza kupima kile ambacho kinatolewa shule na amini tuition. Na ukizingatia kwamba si wazazi wote wenye uwezo wa mtoto ametoka tuition wakarudi wakakaa naye wakakagua madaftari na vitu vya namna hiyo. Na ndio maana unapokuja shule ni mfumo tiririka, kwa maana ya kwamba yuko mwalimu ameandaa somo lake, mwalimu wa taaluma amekuja amepitia, amefundisha, kumefanyika evaluation ndani, matokeo yamepatikana, wamekaa kikao, wamejadiliana, tatizo liko wapi, anabadilisha mwalimu huyu alikuwa anafundisha form 3 amebadilisha sasa anatakiwa aende form 1, form 1 aje form 3, kwa maana ya kutafuta chemistry ile ya ufundishaji, ambako unapokwenda kwenye tuition center haipo. Kwa nadhani hapo angalizo kubwa ni hilo. Sikatai kuna tuition center, kuna walimu ambao wana uwezo mkubwa sana, ambao wana uwezo kabisa wa kumsaidia mtoto ambaye alikuwa hamuelewi mwalimu darasani. Lakini pia hata hawa hawa walimu walioko shule, wakati mwingine mwalimu yule haimaanishi kwamba kwa kuwa umefungua tuition center somewhere, kwa hiyo wewe uwezo wako ni mdogo, labda ulikosa kwenda shule za private school ama serikalini. Hapana. Lakini swala kubwa ni kwamba mwanafunzi anaweza kaa darasani hamuelewi mwalimu, na hizi kesi zimeshatokea sana tu. Mwanafunzi darasani hafanyi vizuri, anapata tuition center somewhere, mtoto yule ana uelewa wake unakuwa mkubwa. Lakini vitu hasa vya kuzingatia ni kwamba kwanza tuition center zielewe kwamba wanafunzi hawako sawa. Kwa kama wanafunzi hawako sawa, uelewa wao ni tofauti. Lakini pia shule sasa zijue kwamba kama tunamtoa mwanafunzi anakwenda nyumbani, anakwenda na kitu gani. Mfano sisi taasisi yetu kuna kitu tunakiandaa kinaitwa holiday packages, ambako tunawapatia private schools kwa ajili ya mtoto kwenda nayo nyumbani. Na sisi tulichozingatia packages sio content mpya. Yaani kitu kikubwa hapa ni kwamba unafika tuition, unakuta tuition nyingine mtoto yuko class 3 anajiandaa kwenda class 4, anaanza kufundishwa mada za class 4. Sawa? Na mwalimu anayefundisha mada za class 4 sio mwalimu wake atakuja kumfundisha darasani. Sasa ukiangalia kama sisi package zetu ni kwamba tunaandaa package za the review classes. Kwa kama ni mwezi wa 12 mtoto anaingia class 3, I mean sasa zile package zitahusisha maswali yote ya class 2. Kwa ile kwa sababu anakwenda kufanya mazoezi ya kitu ambacho tayari alishakisoma. Kwa kwake inakuwa ni rahisi zaidi kuliko ambako anakwenda tuition, anakwenda kufundishwa kitu kipya ambacho yeye kile kitu ndio kinaanza kuingia kwenye kichwa chake. Na anayemfundisha sio atakaye kuja kumfundisha tena darasani. Unakuta contradictions zinatokea, mwalimu wa tuition amefundisha kitu tofauti, anafika darasani mwalimu wa darasani anafundisha kitu tofauti. Kwa mtoto anapata wakati mgumu kwamba sasa nishike wapi, kwa mwalimu wangu wa tuition ama mwalimu wangu wa darasani. Contradiction kama hizo zinaanza kutokea, na zikamsababishia pia mwanafunzi akayumba katika uelewa wake.
Naam, tuangalie sasa kwa upande wa saikolojia na tunazungumza hapa na Justus August ambaye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Justus, habari za muda huu?
Habari ya hapo studio.
Salama kabisa, karibu sana kwenye mjadala. Na kwa upande wa saikolojia, mwanafunzi anaathirika vipi pale ambapo kipindi cha likizo ambacho kimsingi ni kipindi cha kupumzika anatumia muda huo kwa ajili ya kuendelea na masomo ambayo alikuwa anafundishwa shuleni?
Akili ya binadamu ina namna tofauti ya kutosha au kupangilia vitu ambavyo amejifunza. Kwa sababu akili ipo kwenye mtiririko wa kujifunza au kupangilia kila siku, au ipo kwenye concentration ya kila ambacho amejifunza. Mwanafunzi anapopewa likizo au wakati wa mapumziko, ndio wakati ambao Akili ina sort au kupangilia vizuri vile vitu ambavyo amejifunza. Sasa anapokuwa akiendelea na masomo, inamnyima uhuru wa kupangilia kwa ufasaha vile vitu alivyofundishwa kwa kipindi cha miezi 3, 4 au kwa kipindi fulani au mwaka mzima ambao amekuwa akiatendi masomo yake darasani. Kwa hiyo athari anayoipata ni kwamba taarifa zinazokuwa zimejipangilia kwenye ubongo zinakosa ile time interval ya nani, muda wa kustiki vizuri, bali akili inabaki kwenye mzunguko throughout. Athari nyingine inayoweza kujitokeza ni ya kuwa na kumbukumbu ambazo zimevurugika au ambazo zina mchanganyiko mwingi, kwa sababu hajapata mapumziko, inampelekea anakuwa kwenye, yani hawezi kukumbuka kitu ni kitu cha wakati gani, bali anabaki kukumbuka vitu vingi ambavyo viko kwenye mtiririko ambao hauko sawa au hauko mwepesi kwa yeye.
Kwa minajili ya utimamu wa kisaikolojia, unadhani mwanafunzi anapaswa kufanya nini kipindi cha likizo?
Wanafunzi kipindi cha likizo ni wakati mzuri wa wao kupata mapumziko, kukutana na watu wengine, kujifunza skills nyingine za maisha, kwa sababu maisha hayaishii shuleni tu. Mtu huyu mwanafunzi akitoka shule atakuja kurudi kwenye jamii. Kwa hiyo ni kipindi cha likizo ambapo anatakiwa kujifunza mbinu au ujuzi mwingine wa kutoka kwenye jamii. Baada ya hapo, wakati wa likizo ni muhimu akarefresh akili, akafanya vitu nje ya masomo ili akili yake iweze kuwa na balance. Ni wakati mzuri labda ambao anaweza akafanya vitu ambavyo nje kabisa, anaweza akaenda kuwatembelea ndugu, anaweza akajifunza kufanya kitu kingine ambacho hakipo kwenye masomo yote. Kwa wakati wa likizo ni muhimu sana kuifanyisha akili kitu kingine tofauti na kile kilichozoeleka.
Sasa unadhani kwa wanafunzi ambao wao wanajifunza kwa taratibu, ni mbinu gani ambayo inaweza ikatumika kuwasaidia kwa sababu kipindi cha likizo ni muda ambao wanapaswa kupumzika kama ambavyo umesema. Sasa kama yeye alikuwa ameachwa na wenzake wakati wanasoma, kipindi cha likizo anasaidiwa kwa namna gani?
Yes, tunatofautiana spidi ya kujifunza. Kuna wale wanaojifunza taratibu, lakini kuna wale wanaojifunza haraka haraka. Huyu ambaye anajifunza taratibu kipindi cha likizo ni muhimu sana, ama anaweza kutumia hicho kipindi kutambua udhaifu wake ulipo, au wale wanao naye kutambua kwamba huyu ana udhaifu kwenye eneo hili, atakaporudi shule tuone namna ya kumsaidia. Ukimpushi zaidi kipindi cha likizo na akienda shule bado akaendelea kuwa engaged kwenye responsibility masomo, akili yake itashindwa kuorganize, yaani akili itaicompress kwa kitu kile kile, haina mapumziko. Kwa hiyo muhimu namna ya kumsaidia kipindi cha likizo kiwe ni kipindi cha kuanalyze, kuchambua, kujua ana tatizo sehemu gani, namna ya kumsaidia, ili akirudi shule ndipo asaidie.
Sasa unadhani kabla tujamaliza na wewe kwa upande wa hapo kwa hii ya sasa kwamba wanafunzi ambao wao kama tulivyozungumzia hapo ambao wanaelewa taratibu na hivi sasa kunakuwa hakuna mazingira ya wao kuweza kusoma kipindi cha likizo. Lakini kumekuwa na hoja hapa ambayo pia imeibuka ya wanafunzi, ya walimu pia kushindwa kwenda na spidi ile ambayo inawezesha kukamilisha ule mpango wao wa masomo kwa wakati. Naona mawasiliano yake kidogo yameleta changamoto, lakini tutarejea kwake mtaalamu huyo wa saikolojia Justus August. Lakini hapa studioni turejee hapo, nilikuwa nataka kumuuliza namna bora pia ya kuweza kusaidia mambo yote yaweze kumalizika pale pale shuleni. Naona mawasiliano yamekaa sawa. Karibu sana, karibu tena Justus, tuambie sasa kwa upande wa pale pale shuleni, kabla shule hazijafungwa, kabla ya kipindi cha likizo hakijaanza, unadhani hawa wanafunzi wanaweza kusaidiwa vipi kuweza kuendana na kasi ile ambayo ipo kadiri ya mipango ambayo ipo ya masomo shuleni?
Niseme kwamba kasi zilizopo au mipango iliyopo inatakiwa iendeshwe na wanafunzi. Isije tukawa na mipango kwa ajili ya kuboresha taaluma bila kuconsider uwezo wa wanafunzi. Kwa hiyo ile kasi, mipango au chochote kinachokuwa kinajadiliwa jikite zaidi kuangalia uwezo wa wanafunzi. Namna ya kumsaidia ni ku-involve wazazi, wahusishe wazazi, wahusishe watu wake wa karibu, wanaweza wakawa ni marafiki, wanaweza wakawa watu wanaomfahamu nje ya shule, au yes, wanaweza wakawa ni wale walimu wake wa shule nyumbani au nje ya shule. Hawa watu ni wa muhimu kutupa input za kujua namna ya kumsaidia huyu mwanafunzi.
Shukuru sana Justus, asante sana kwa kuungana nasi na nakutakia siku njema hapo ulipo.
Sana nanyi nawatakia kazi njema.
Asante sana. Ni Justus August, mtaalamu wa saikolojia tukizungumza naye hapa. Amegusia hapo kuhusiana na kushirikisha wazazi, walezi na wadau wengine muhimu. Na hivi sasa basi tuweze kutazama maoni ya wananchi kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili hapa. Mwenzetu Jafari Mponda anatuletea maoni hayo. Jafari, karibu sana.
Cha Todako hapa barabarani kabisa ndiko niliko, na nitazungumza na watumiaji hasa wakazi wa maeneo haya, na ikiwezekana nitawapata wanafunzi pia waweze kutuambia basi wao wameipokeaje kauli hii ya mheshimiwa waziri. Na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao ni huyu hapa. Habari yako bwana?
Salama, habari sasa hivi.
Ni njema. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elton Muta.
Elton Muta.
Ndio.
Wewe ni
Ni mwanafunzi wa chuo cha TUDAKO hapa, nachukua faculty ya sheria.
Naam, sina shaka umesikia kauli ya mheshimiwa waziri. Kwa upande wako wewe umechukuliaje?
Kwa upande wangu mimi kauli ya Mheshimiwa Waziri nimechukulia katika hatua kusema kwamba wanafunzi pindi wanapokuwa nyumbani wasiweze kuchukua masomo, waweze kutulia nyumbani. Sasa kitu ambacho mimi nakifikiria ni kwamba asilimia kubwa unakuta wanafunzi pindi wanapokuwa wapo mashuleni, si ndio? Unakuta wanakuwa wanakosa muda mwingi sana kuweza kukaa na wazazi wao au pengine kushiriki kazi za kijamii ambazo zinakuwa zinawahusu katika jamii yao. Hivyo waziri anaweza kuwa pengine ameona hili jambo kwamba pengine tu wanapokuwa likizo waweze kukaa na wazazi wao, waweze kushiriki kazi zile za kijamii ili kuweza kuona kwamba mtoto pindi anapokuwa ametoka nyumbani amekuja shuleni, basi kuna kazi nyingine ambazo anatakiwa aweze kufanya pindi anapokuwa nyumbani. Lakini vile vile naweza nikasema kwamba naweza nikaona katika hatua ya hasi, nikiwa na maana ya kwamba mwanafunzi pindi anapokuwa ametoka pengine shuleni au pengine chuoni, anatakiwa vile vile aweze kupata muda wa kuweza kwenda kufanya field kwa kitu ambacho ameweza kwenda kukisomea, ili iwe kwake iweze kuwa ni rahisi. Huku chuoni au shuleni anakuwa amesoma theory, alafu vile vile anapokuwa amekwenda kuweza kwenye field anakuwa anafanya vile practical, ili kwake iweze kumpatia urahisi wa kuweza kuelewa vile vitu kwa urahisi zaidi. Ndio.
Hawa madarasa ya chini kabisa nao pia unalionaje hili?
Kwa madarasa ya chini naweza nikasema kwa upande wao ni sawa, kwa sababu kwamba ukija kuangalia kwamba pindi wanapokuwa mashuleni tunakuwa tunaamini kwamba wanakuwa wanasoma kwa uzaidi zaidi. Kwa hiyo pindi wanapokuwa nyumbani wanatakiwa kupata muda kuweza kupumzika, ili wanapokuja kuwa shuleni tena waweze kuingiza vitu vingine kwa urahisi.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Haya, yuko mdau mwingine hapa atatuambia jina lake, anaitwa nani na yeye analizungumziaje. Habari yako?
Salama kwema.
Njema. Unaitwa nani?
Naitwa kwa majina naitwa Zainabu Selemani.
Naam, Zainabu, wewe ni mwananchi wa kawaida, mwanafunzi?
Mwanafunzi wa chuo.
Aha, mwanafunzi wa chuo. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hili angalizo la vijana wetu wakati wa likizo wabaki kwenye likizo na shughuli nyingine za kimasomo kama vile kuendelea na masomo? Wewe unalizungumziaje?
Kuhusiana na jumla ya mwongozo wa likizo, likizo inakuwa kama wakati wa mapumziko, lakini katika wakati wa mapumziko inahusisha nini? Mfano kuanzisha tuition au kusaidia wazazi kuliko kujijumuisha katika makundi ambayo hayafai. Hiyo itampelekea yeye kupata matatizo mbalimbali ambayo yatampelekea yeye kutofikia yale malengo yake ambayo amefika, na pia kusababisha changamoto kubwa katika nini? Katika familia yake ambayo imemzunguka.
Sasa kusoma yeye mtoto tuition mfano, yale masomo darasani kipindi cha likizo unasoma pia vile vile. Hili kwako wewe unalichukuliaje? Hali ya kuwa mheshimiwa waziri kasema hapana, wafanye shughuli nyingine za kijamii badala ya kusoma.
Hilo hapo katika shughuli za kijamii inapelekea kwa sababu mtoto unaweza ukampeleka tuition, lakini ni nini? Ni msukumo wa mzazi, lakini yeye mwenyewe haliafiki lile jambo. Sasa kwa
Naam, ni Jafari Mponda mwenzetu akiwa katika maeneo ya Mwenge Mikocheni kuzungumza na kupata maoni ya wananchi mbalimbali kuhusiana na hili ambalo tumeweka mjadala hapa studio. Tumesikia maoni pia ya watu hapo wakieleza, na tukiwa tunahitimisha pia kwa hapa studio, tuanze kwako Ernest, nini ambacho unashauri pia wanafunzi kutumiaje muda wao huu wa likizo?
Asante mtangazaji. Muda wa likizo, ninachoshauri kwa wanafunzi ni kwamba kama mwanafunzi ameamua kwenda kusoma masomo ya ziada tuition, basi aende awe specify sehemu gani anataka kusoma. Yaani asiende tu kusoma ile kama fashion au kama mazoea, kama bana mimi nimemaliza mwaka labda nimeingia kidato cha tatu nitakuingia cha nne na ni darasa la mtihani, basi kama ni tuition basi nitaka kama ni kufanya recovery basi kuna moja mbili tatu. Sio tu ile kwenda kusoma yani kusoma tu ile azifu, yani hana malengo yoyote. Ndio kipindi kile mwanafunzi anatakiwa afanye hivyo.
Naam, tukija kwako.
Naam, nadhani kitu kikubwa cha kuzingatia ni kwamba kama ambavyo hata wadau wamejaribu kuzungumza, maisha ya mwanafunzi hayako binded by shule peke yake. Kuna muda mwanafunzi anatakiwa pia kuifahamu jamii inayomzunguka, kujifunza activity ambazo zinafanyika kwenye jamii yake. Nadhani hii pia hata kuna bwana mmoja anaitwa Msukuma alikuwa huwa akiliongelea sana mara nyingi kwamba mtoto muda mwingi anakuwa involved kwenye shule shule shule, hata ule muda wake wa kufanya vitu vya kijamii nao pia anafanya masuala ya shule. Kwa hiyo nadhani muda wa likizo matumizi yake makubwa, kwanza asiondoke kabisa kwenye mfumo, kwa hiyo apate muda wa kufanya review, lakini pia ajifunze kuhusu jamii yake. Jamii yake ni jamii ya watu gani? Kama kwao ni wafugaji, basi apate muda kufahamu kuhusu ufugaji. Kama ni wakulima, apate muda kufahamu kuhusu kilimo. Kama ni masuala ya biashara, apate muda pia kufahamu biashara yake, ili inapokuja ile elimu aliyoipata shule, lakini kuchanganya na mazingira ambayo yanaishi na shughuli za kijamii ambazo zinafanyika, ili iweze kumpatia mwanga, kwa sababu hata hawa ambao unakuta leo labda ni mkulima, mfugaji, wakati anasoma shule alisoma kama mfumo ungempeleka moja kwa moja kwenye elimu, maana yake hata kama anafika kule mbele anashindwa kufanikiwa ama anashindwa kupata ajira. Na ndio tatizo ambalo tunalo sasa hivi tunalizungumzia kwamba watu mfumo umemchukua mtu umemuingiza kwenye elimu 100% na kumfanya amesahau kila kitu ambacho ni cha mazingira yake. Kwa hiyo inapotokea hasa amemaliza sasa chuo kikuu leo, anarudi nyumbani, huyu mtu hafahamu chochote, hafahamu kufuga, hafahamu kulima, hafahamu kurina asali, hafahamu chochote kile, kwa sababu mfumo ulikuwa unampeleka kutoka shule anakwenda tusheni, tusheni, shule, shule, tusheni mpaka anafika form 6 ama chuo kikuu. Kwa nadhani likizo itumike hivyo, mtoto arudi kwenye asili yake, ajue shughuli za kijamii ambazo anapaswa kuzifanya, afahamu kuhusu familia yake kwa undani zaidi, ili hata kama kitakachotokea baadaye, basi anakuwa na nyenzo nyingi za kuweza kupambana kimaisha.
Asante sana Njama Salum, na kushukuru pia Ernest Mazengo kwa kuungana nasi.
Asante.
Asante sana.
Naam, tunahitimisha hivi hoja mezani tukizungumzia kuhusiana na wanafunzi kutosoma katika kipindi cha likizo, na tunahitimisha hivi, lakini bado tuko nawe.